Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Tanasha Donna Oketch, mrembo kutoka 254, na ameweza kuandika bonge la caption ambalo tumeona tukusogezee bwana mwanafamilia wa Together, kwa sababu tunachokipata sisi kutoka kwa mastaa lazima na wewe ukipate.
Kweli.
Tanasha anasema kwamba huu ni ujumbe ambao ameweza kuweka kwenye akaunti yake ya Instagram kwenye Insta story.
Yep.
Ni mtu au ni mwanaume ambaye aliweza kuandika, alafu Tanasha Donna Oketch aka screenshot, lakini vile vile kuna jibu la mwanamke.
Sawa sawa. Yep.
Yaani ni kama vile sasa hapa ni mabishano kati ya nini ambacho wanaume wanakipenda kutoka kwa wanawake, na mwanamke mmoja akajitokeza akasema kwamba bwana, kama nyie mnapenda hivyo basi acheni hiki na hiki na hiki na hiki na hiki.
Majibizano. Yeah, kweli.
So Tanasha design kama anajaribu kusolve matatizo tofauti tofauti ambayo yanawakabili watu katika mapenzi.
Kweli.
Tanasha anasema hakuna mwanaume yoyote, hakuna mwanaume yoyote huu ujumbe wake sasa ambavyo anasema hakuna mwanaume yoyote ambaye anampenda mwanamke ambaye ni mtu wa kubishana bishana naye kila siku, ni mtu wa kujajijaji, ni mtu wa kuongea ongea.
Yeah. Yep. Kweli. Mabishano kila
Akifanya hiki anaongea, anakifanya hiki analalamika,
mbona iko hivi? Anakuja juu. Ndio nasema mwanamke anakuwa anakupanda kichwani.
anakupanda kichwani.
Kwa hiyo maanake of course hakuna kabisa.
Hakuna mwanaume wa hivyo.
Hata mimi naungana kama wapo basi ni wapo, wanaweza kusema mimi nipo, wapo ambao tunapenda mabishano, lakini kwa upande wangu mimi pia ni miongoni mwa watu ambao sipendi mwanamke wangu kila kitu tunabishana. Kila kitu akija umefanya kitu ana reason. Hivi kwa nini iko hivi na hivi? Kwa nini? Sasa kwa nini sasa vitu vingine itakuwa unapiga chini kama mwanamke kwamba acha basi liende, lakini na wanawake kunafikia tu wanapanda kichwani bana. Mpaka unakosa amani, unajua unaweza umeenda kazini unakuwa unasema sasa hapa muda umefika kwenda nyumbani. Sasa mwanamke sasa atafika tena aniwashie moto tena. Unafika unakuwa na msongo wa mawazo. Upo nje unawaza si mwanamke si atafika anza kunifokea, si atafika anza sitakosa hata maji ya kuoga leo. Yaani wanawake wapo wa hivyo wapo wengi sana.
Sasa kuna mwanamke hapa kwenye huu ujumbe sasa akaja akajibu kwa kumwambia kwamba sasa kama wanaume hawapendi mwanamke wa kuwa wanabishana bishana kila siku, basi waache kufanya sababu za kumfanya mwanamke awe ni mtu wa kubishana naye kila siku. Fanya kila ambacho unatakiwa kufanya, hautaona mdomo wa mwanamke ukinyanyuka na kuzungumza chochote.
Chochote. Lakini sasa kuna wanawake wagomvi, kuna wanawake wagomvi yani wenyewe hata kama unafanya kila kitu tena kuna wale wanawake hivi kwamba kisha kuna mwanaume ni mpole mpole sana ndo anakuwa anakupanda kichwani.
Sasa hata kama unatekeleza majukumu yako
Anakuwa yeye maanake anakutaka tu ugomvi ugomvi, anakutafuta vimaneno, anakuja juu, ni nini?
kupanda kichwani maana yake. Okay. Ndio kukupanda kichwani.
Yani anakuvaa yani maanake anakumudu, anakuweza, unaona.
Okay.
Kwa hiyo maanake hao hapo hivyo. Kwa hiyo wewe ukasema ngoja ni play part yangu, niwe mpole, nifanye hiki mwanamke anachokitaka nimfanyie, lakini mwanamke ndo akakudharau zaidi.
Yeah.
Akawa anakuja juu, anakuwa anaongea hivi na hivi na hivi.
Lakini pia kuna wanawake ambao kwamba yeye endapo mwanaume unatekeleza majukumu yake yote fresh.
Okay. Like, yani unajua kuna zile za kwamba basi na wewe acha kufanya vitu ambavyo vitakuwa vinafanya mwanamke afungue mdomo wake kuongea. Kwa mfano labda kuna wanawake wengine afika tu naomba simu yako. Lakini kuna message imeingia, naomba nani katuma message? Sasa hizo yani sasa unafikiri mimi kila message inayoingia nikupe simu ya ni fulani, ni John kanitumia message. Na mbona hapo umeandika XX na XX1 ndo nani?
Yeah.
Ni majina mbona hayaeleweki? Kwa nini usiandika jina kamili? Kuna hamna, sio kila kitu lazima akijue.
Lakini ni haki yake kufanya vile.
Kuna mchongo zingine kule kazini mimi kuna majina na msevu hata jobless, yani mtu alafu kumbe ni mwanamke. Alafu yani usitaki kujua kila kitu. Sasa ndio kupandana kichwani sasa kwamba labda nimeandika jina hivi, unataka kujua mbona umemsave hivi? Mbona katuma message sasa hivi saa 5? Ni nani huyu? Yapo nakuwa sio ushikaji. Na hivyo vitu vingine unavunga tu mwanamke. Sasa hivyo ndio inasababisha mwanamke anakuwa anakuja juu. Anataka simu kakataa, anakuja juu.
Lakini so wanasema kwamba ili muweze kudumu kwenye mahusiano ya kimapenzi lazima mmoja ajishushe.
Yeah, sasa
Kwa manake kama una mwanamke wa hivyo na umeshamweka ndani, lazima ujishushe ili mambo mengine yaendelee.
Okay. Yaende.
Sababu mpaka ukifikia hatua ya kumweka mtu ndani, manake umeshamkubalia kila kitu, umeshamsoma tabia zake, Na ndio maana kuna neno uchumba.
Yeah.
Kwa kama unajua wewe mke wako akisikia hata anaomba simu, maana yake inabidi ukubali.
Kwa maana yake inabidi umpe tu, lakini hapo si ndio ugomvi unakolea sasa.
Eh?
Nakuta kuna message, kuna wengine wanaweza, kuna labda ulisoma naye kitambo sana kule, mdada hiyo siku amepata namba yako, hata usiku saa 5 anakutumia message. Anakuambia mambo, mambo kapteni za siku nimekumisi.
Hata tete unakuta kuna wale wanawake wenye makusudi wanakuambia mambo mpenzi.
Kuna wale unajua zile siku hizi wanajifanya kumuita mtu mpenzi Ni rafiki tu.
Ni rafiki.
Alafu anatuma mpenzi nimekumisi za siku kapteni. Alafu upo na mke wako, itakuwaje sasa? Hapo ndo kesi inaanza. Utaanza kujielezea mno, utaandika magazeti, huyu ni mwanafunzi mwenzangu, tulisoma kipindi hicho yeye mimi niko. Yaani unaanza kujielezea pale, mwanamke ndo haelewi kabisa kipindi. Mwanamke aga, haya ni watata, akikusha kubananisha kwenyewe kwamba hapo tayari nimkamata message imetuma mambo mpenzi. Kumuelewa, yani hapo kuja kuelewa itakuwa ni kazi. Labda hadi wazazi wahusike kwenye kutatua hiyo mgogoro.
Ndio maana Monde anasema kwamba yeye bwana haruhusu kabisa mke wake kucheza na simu yake.
Kwa yeye maana yake kipindi Tanasha alikuwa anampa simu Na, okay, Zari.
Zari. Kwa Zari ndio nisikia anasema hivyo.
Okay.
Kwamba kila mmoja anadili na simu yake.
Kuna watu wapo hivyo. Unajua ni vizuri sana kiukweli, hata mimi nahisi na hizo principles za kwamba kila mwanamke simu yake kama simu yake na mimi simu yangu kama simu yangu, kwa sababu mimi naamini kabisa mimi sio mkamilifu. Ipo siku nitatumiwa message ya ovyo, kwa sababu mimi sidhani kama yule mwanamke nilionaye kwa sasa hivi ndio peke yake. Kuna watu ambao nishagaachana nao kule, nishapotezana nao, niko naye alafu tushapotezana na mahusiano hamna, alafu anakuja anapata namba yake, namba yangu, ananitumia message hata usiku saa ngapi, naambia mpenzi wangu nimekukumbuka. Sasa unajua vile, kwa hiyo unajikuta ni ugomvi. Kwa hiyo hata yeye, mimi naamini na yeye pia ana mchongo yake kule ambao anatumia message na watu, kwa sababu ni binadamu, ameishi na watu kule alipotoka. Kwa hiyo lazima kidogo kila mtu awe na simu, na nanili, na maisha yake, na simu yake simu yangu. Kwa sababu kusema kwamba ngoja nichukue simu ya mke wangu, japo kuna wapo hivyo kwamba simu yangu mimi naweza kutembea na simu ya mke wangu na sione message yoyote.
Hii ni hatari sana.
Lakini hiyo ni mbaya sana. Utakuja siku moja inatuma message ndefu.
Bongo la gari.
Unasema, ni yeye kweli, unapigwa na tairi hapo unakufa bure. Kwa hiyo sometimes kumwachia simu yake kama simu yake, kwa sababu unaamini kabisa ni binadamu na watu ambao wanafahamiana nao. Unaona kuna watu ambao pia wewe kama ulimpenda naye pia kuna watu ambao walikuwa wanampenda. Kwa hiyo bado huenda hawajawahi kukata tamaa, wanaendelea kutafuta namba yake ya simu. Kwa hiyo wanakuja kupata namba yake ya simu yupo kwenye ndoa tayari. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto sana. Ndio mambo ya mahusiano hayo. Kwa hiyo maana yake tuache.
So Tanasha anasema kwamba hakuna mwanamume wa hivyo, lakini huyu hapa akamwambia kwamba basi wanaume hao waache kufanya vitu ambavyo vitasababisha mwanamke aanze kuargue kwenye kila kitu.
Kila kitu.
Yeah. Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.